Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wanafunzi walionusurika katika shambulio la bunduki nchini Marekani wiki iliyopita wanaandamana hivi sasa mjini Florida kudai udhibiti wa silaha. Tutaangalia madai ya mateso kwa wafanyakazi wanaotoka Ufilipino na kwenda Kuwait ambayo yamesababisha Rais Duterte kuingilia kati. Vile vile tutautazama mto huu, mto Nile, ambapo mradi mkubwa wa nishati unajengwa na sasa umezua mvutano.
Na katika michezo, Paul Pogba ameachwa nje ya kikosi cha Man U kitakachokutana na Sevilla leo katika mtanange wa klabu bingwa Ulaya.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wanafunzi wa shule ya Marjory Stoneman Douglas mjini Florida nchini Marekani wapo katika mji wa Tallahassee kudai kuwepo na udhibiti mkubwa wa mauzo ya bunduki. Wanafunzi wa shule hii ambayo mwanafunzi wa zamani wa shule hiyo aliwaua wanafunzi 17 wanasema mkusanyiko wao sio kuhusu siasa bali ni kuhusu kuwepo na uhakika wa wanafunzi kwenda shule na kurejea nyumbani salama salimini. Rais Donald Trump ameahidi kuchukua hatua mwafaka. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hali kama hii sio geni hapa, lakini ufyatuaji wa risasi wa Florida umehamasisha sana mjadala juu ya udhibiti wa bunduki nchini Marekani, kiasi kwamba ni wachache hapa watakaowasahau walionusurika na shambulizi lililoua walimu na wanafunzi wenzao 17. Manusura hao wamekuwa wakizungumzwa kwa ufasaha na hamasa,
Do not let people try to get under your skin.
sauti zao changa zikizungumzia kwa dhati yanayotokea wakati wanasiasa wa muda mrefu mara nyingi huwaangua patupu.
We're what's bringing the change.
Lazima tulete mabadiliko. Tutazungumza na wanasiasa kesho na kesho kutwa, na hata baada ya hapo tutaendelea tu kuzungumza na kushinikiza hadi kutakapofanyika kitu, kwa sababu watu wanakufa.
People are dying, and this can't happen anymore.
Akizingatia hisia za taifa na huzuni na hasira kutokana na tukio la shule ya Florida, Rais Trump anaunga mkono umilikaji wa bunduki, lakini amesema atachukua hatua mwafaka kupiga marufuku vifaa hatari vinavyowezesha mauaji makubwa kama vile mauaji ya watu wengi yalitokea Las Vegas mwaka uliopita.
I signed a memorandum directing the Attorney General to propose regulations to ban all devices that turn legal weapons into machine guns.
Nimetia saini barua kumwelekeza mwanasheria mkuu kupendekeza kanuni za kupiga marufuku vifaa vyote vinavyogeuza silaha halali kuwa bunduki za rashasha. Nategemea kwamba kanuni hizi muhimu zitapitishwa hivi karibuni.
I expect that these critical regulations will be finalized.
Wanafunzi wamekuwa wakikusanyika katika mji wa Tallahassee, wanasema hii haitoshi. Wanasema watakwenda Washington baada ya kupata mwaliko kutoka ikulu ya White House. Wanafunzi wanasisitiza kuweko na mabadiliko halisi kuhusu bunduki. Suala la bunduki limekuwa likijadiliwa mara nyingi tu nchini Marekani. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu hii maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya sakata la bunduki nchini Marekani. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mhubiri maarufu wa Kikristo duniani katika karne ya 20, Billy Graham amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 99. Amewahubiria watu Injili kwa miongo 7. Ni miongoni mwa watumishi wa kwanza kuhubiri kutumia televisheni. Ujumbe wake uliwafikia mamilioni ya watu kuliko yeyote katika historia. Alikuwa karibu sana na marais wa Marekani akiwemo Clinton na Barack Obama. Graham hakuwa na upande wowote wa kisiasa na alipinga ubaguzi wa rangi katika miaka ya 50. Wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliotoka katika kambi ya Kiziba magharibi mwa Rwanda wameendelea kukita kambi kwa siku ya pili katika ofisi za shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR wakishinikiza kurejeshwa kwao au kutafutiwa nchi ya tatu. Rwanda imewataka warudi kambini, la sivyo hatua kali zitachukuliwa. Tangu asubuhi, sehemu waliko wakimbizi hao imezingirwa na vikosi vya polisi.
Rais mpya wa Liberia na mwanasoka maarufu wa kimataifa wa zamani George Weah amesema serikali yake itatoa kipaumbele kwa masikini. Akizungumza mjini Paris, Ufaransa, na Rais Macron katika ziara yake ya kwanza ya nje ya nchi tangu aingie madarakani, Rais Weah amesema uchumi wa Liberia umekwama kutokana na janga la Ebola na kuanguka kwa thamani ya fedha. Ameiomba Ufaransa kusaidia uchumi wa nchi hiyo ili usimame imara. Kuwait imemwalika rais wa Ufilipino nchini humo kutafuta mwafaka kuhusu madai ya unyanyasaji wa wafanyakazi kutoka Ufilipino. Rais Rodrigo Duterte alitangaza kuwa serikali yake imesitisha kwa muda kuwatuma wafanyakazi Kuwait, huku uchunguzi ukifanywa kuhusiana na vifo vya raia wake kadhaa ambao ni wafanyakazi wa nyumbani nchini Kuwait. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Alienda Kuwait kutafuta ajira, lakini Joanna Demafelis amerudishwa nyumbani akiwa ndani ya jeneza. Mama yake anayeomboleza hangetarajia kuwa maisha ya binti wake yangeishia hivi. Mwili wake ulipatikana ndani ya jokofu katika mojawapo ya nyumba hapa. Waajiri wake, mwanamume kutoka Lebanon na mkewe kutoka Syria, walitoroka. Polisi wanawatafuta katika mataifa ya nje. Tukio hili limesababisha Ufilipino kusitisha kwa muda kuwapeleka wafanyikazi wa nyumbani Kuwait kufuatia ripoti za vifo vya wafanyikazi wa Filipino nchini humo. Mamia ya wafanyikazi wanafika katika ubalozi wa Ufilipino wakitoroka dhulma kutoka kwa waajiri wao. Mmoja wao ni Hia,
Pinapalo po ko ng
sio jina lake halisi.
vacuum.
Anasema alikuja hapa baada ya kuchapwa na waajiri wake ambao ni raia wa mataifa ya nje wanaofanya kazi nchini Kuwait.
Naglinis po ako nasira yung kuko ng araw-araw po ako sinasampal. Tapos sinasaksak. Ng ulo ko ng
Mkewe alikuwa ananizaba makofi kila siku.
ng vacuum.
Alinidunga kichwani kwa kutumia uma na wakati mwingine alinigonga mgongoni kwa kifyonza vumbi. Kuna wakati miguu yangu ilipigwa pasi.
Pinalabas po niya ako lang sa balcony. Kahit bra wala.
Na aliwahi kuniagiza roshani nikiwa uchi ili wapita njia wanione.
Ko na yung dumaan mga kotse. Nakikita.
Zaidi ya robo milioni ya Wafilipino wanafanya kazi nchini Kuwait na zaidi ya nusu kati ya hao ni wafanyikazi wa nyumbani. Visa hivi vimeibua wasiwasi nchini Ufilipino.
Last year we have around 5,800
Mwaka jana tulikuwa na karibu visa 8,000 vya malalamiko ya unyanyasaji kutoka kwa wafanyakazi wetu.
and complaints from our workers.
Serikali ya Kuwait inasema inafanya yote iwezayo kuwalinda wafanyikazi.
ولدينا توجه ولدينا تحرك على مستوى الكويت وعلى مستوى الجهات المعنية في الكويت أن نجتمع وأن نضع ضوابط.
Tunawajali wafanyakazi wote kutoka mataifa mengine na tunafanya juhudi kuhakikisha kuwa visa hivi havitokei tena.
Mataifa ya Kuwait na Ufilipino yanasema yanatumai kuwafikia namna ya kuwalinda, lakini Wafilipino nchini Kuwait wanataka kuona hatua muafaka zitakazowahakikishia usalama wao. Esther Kahumbi, BBC.
Na nitasoma ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo baadaye kidogo. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni London. Karibu tena hapa London. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mamia ya wanafunzi wa shule ya Florida wakiongozwa na walionusurika katika mauaji ya wanafunzi 17 wiki iliyopita wamekuwa wakiandamana na kukusanyika nje ya jengo la serikali huko Tallahassee wakidai udhibiti zaidi wa mauzo ya bunduki. Kuwait imemwalika rais wa Ufilipino nchini humo kutafuta mwafaka kuhusu madai ya unyanyasaji wa wafanyakazi wa ndani kutoka Ufilipino. Ufilipino ilitangaza kusimamisha kwa muda kuwapeleka wafanyakazi Kuwait wakati uchunguzi ukifanyika kuhusiana na vifo vya raia wake nchini Kuwait. Naam, tutupie macho sasa mto mrefu zaidi duniani, mto Nile umekuwa ukitumiwa na watu kwa zaidi ya miaka 6,000. Lakini sasa vita vya maneno vimezuka kuhusiana na mto huu. Ethiopia inajenga moja ya mabwawa makubwa zaidi ya Afrika ambalo litatengeneza nishati nyingi itakayouzwa pia katika nchi za jirani. Hata hivyo, hii inamaanisha kudhibiti maji, jambo ambalo limeighadhibisha Misri. Abubakar Famau anatuarifu zaidi.
Ziwa Tana ni chanzo cha mto wa Blue Nile na ni ziwa lililo na historia kubwa ya ngano za kale katika milima ya Ethiopia. Lakini huku mto huu mkubwa ukijinyoosha kuelekea baharini, unakutana na misukosuko hasa kati ya nchi tatu zinazogawana maji yake. Cha mno ni hili bwawa kubwa la kutengeneza kawi. Miaka 5 tangu kuanza ujenzi wake na kukamilika asilimia 75.
Tayari bwawa hili linadhibiti utiririkaji wa maji wa mto Nile. Litakapomalizika, litakuwa kituo kikubwa zaidi cha kuzalisha kawi ya maji barani Afrika na pia bwawa kubwa zaidi barani. Kawi yake itafaidi sio nchi hii pekee, bali majirani zake wote. Na Ethiopia hawakujali hata kuiarifu nchi nyingine yoyote kabla ya kuanza ujenzi huu.
This project is
Huu ni mradi unaotengenezwa na Waethiopia na utawafaidi ndugu na dada wengine wa nchi nyingine majirani.
Sisters and other countries across the globe.
Mkuu wa mradi huu anasisitiza kuwa nchi nyingine zinazotegemea mto Nile zisiwe na wasiwasi wowote. Hifadhi watakayounda itafurika bonde kuu la mto kwa umbali wa kilomita 250, lakini ikijazwa kwa haraka sana, basi mtiririko wa mto Nile utapungua, na huu ndio wasiwasi mkubwa wa Misri. Mitambo hii hivi karibuni itaweza kusambaza umeme hadi Sudan. Pia itawafikishia umeme zaidi ya wakaazi milioni 70 wanaokaa gizani. Kimsingi itachochea ndoto ya ukuaji wa viwanda vya Ethiopia. Ukuaji wa kisasa tayari umebadilisha maisha katika mji mkuu Addis Ababa. Ethiopia inataka kuwavuta watu wake kutoka umaskini, kutoa nafasi za ajira na kujisafisha kutoka taswira ya zamani ya ukame na njaa.
It's one of the most important.
Ni mojawapo ya mambo muhimu zaidi ya nchi ya Ethiopia. Misri hawana la kuwatisha. Sio jambo la kudhibiti mtiririko wa mto Nile, la, ni jambo la kutumia fursa iliyopo kwetu sisi kujiendeleza.
Opportunity.
Bwawa hili tayari linaweza kudhibiti maji ya Nile, lakini athari kamili kwa walio chini zaidi ya mto huu haijulikani. Ni mzozo wa kisiasa ambao unawavuta ndani majirani zake. Abubakar Famau, BBC.
Na tuungane sasa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji wa Tanzania, Profesa Kitila Mkumbo, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam, Tanzania, ikiwa ni miongoni mwa nchi wanachama 10 wanaounda kamati ya Nile Basin Initiative inayoangalia masuala ya maji ya mto Nile. Naambia Profesa Kitila, tutaungana naye pengine baadaye kidogo kuzungumzia swala hili. Profesa Kitila Mkumbo ambaye anatoka Tanzania, na Tanzania ni kujulisha kwamba ni miongoni mwa nchi ambazo zinaingia katika kile kikao kinachodhibiti maji ya mto Nile. Tuendelee sasa na taarifa nyingine. Wanasayansi wamegundua sababu ya kasoro kwenye mishipa ya damu ambayo inaweza kusababisha uso kuharibika kabisa na kuvuja kwa damu kwa watoto kiasi cha kusababisha kifo. Utafiti huu umeonyesha jinsi jeni zilivyohusika kusababisha hali hiyo. Kwa mara ya kwanza imeonekana dawa za saratani zinaweza kuwa tiba kwa tatizo hili. Zuhura Yunus anatuarifu zaidi.
Niki Kristu mwenye umri wa miaka 13 hajui lini uso wake utaanza kuvia damu. Ana ugonjwa adimu unaomaanisha shinikizo la damu kwenye mishipa yake linanyonya moja kwa moja kwenye vena zake. Unasababisha uvimbe, uso kuharibika na kuvuja damu sana puani na hata kwenye mifereji ya sikio.
It's very scary because
Inatisha sana, maana hujui kama itasita. Kiwango cha damu unachopoteza na inapozidi, unaanza kupata kizunguzungu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani damu inaponivuja, najua tu ni muda wa kutafuta gari la wagonjwa.
It's time for an ambulance.
Niki ametembelea hospitali ya Great Ormond Street mara chungu nzima na upasuaji mara 30, na kwa sasa ni sehemu ya kufanya utafiti unaoongozwa na daktari wake. Timu ya taasisi moja ya afya ya watoto UCL walikusanya asidi nasaba ya zaidi ya watoto 150 wenye hali kama hiyo na wakagundua huenda inachochewa na jeni 4 zilizoharibika, ambapo inachangia kwa kiwango kikubwa ukuaji wa baadhi ya saratani. Habari njema ni kwamba kuna dawa kadhaa za saratani zinazoweza kutumika kutibu hali ya Niki.
This is really an enormous step.
Hii ni hatua kubwa sana kwa sisi kugundua sababu za shanga za urathi kwa wagonjwa hawa. Sasa tuna uwezo wa kupendekeza tiba inayoweza kupunguza kasi ya ukuaji wa uvimbe, huenda hata ikazuia kukua kwa uvimbe huu kabisa katika siku za usoni.
Niki ni mmoja wa wagonjwa wanaotumia dawa hizo za saratani. Sasa anapata majibu ya baadhi ya vipimo alivyofanyiwa.
Inatia moyo, kuna matumaini kwamba baada ya miezi 6 inaonekana uvimbe umesita.
Itakuwa takriban mwaka mmoja kabla ya madaktari kujua kwa hakika kama dawa za saratani anazotumia Nikki zinafanya kazi. Lakini ugunduzi wa jeni zilizoharibika zimewapa matumaini wagonjwa hawa wenye hali kama hiyo.
Naam, turejee tena sasa Tanzania, tuende kwa Profesa Kitila Mkumbo. Hatimaye tumeweza kuunganishwa na studio zetu za Dar es Salaam. Asante sana Profesa kwa kuweza kusubiri, najua kulikuwa na matatizo ya hapa na pale ya kimitambo. Tuzungumzie swala la Ethiopia wanachokifanya hapo kujenga hilo bwawa kubwa kabisa. Wamepata wapi ujasiri wa kuweza kujenga bwawa hili bila kutoa taarifa kwa nchi wanachama na hasa Misri?
Mimi nadhani kwanza tuelewe kwamba swala hili la mto Nile linaongozwa na nchi 11 wanachama. Katika nchi 11 wanachama, hizi nchi zimeingia kwenye mkataba ambao unaitwa Framework Agreement ambao ndio unaongoza. Katika mkataba huu nchi 6 zimeshakubaliana na nchi 3 bado hazijakubali kuingia katika mkataba huu. Tuna nchi ya demokrasia ya Kongo yenyewe inasema bado wanashauriana ndani, alafu tuna nchi ya Sudani na nchi ya Misri. Kwa upande wa nchi ya Sudani tangu mwaka 2014 na wenyewe wamerudi na wapo tayari kuridhia. Kwa hiyo bado nchi moja ya Misri ndio haijakubali. Kwa hivyo sio sahihi sana kusema kwamba nchi ya Ethiopia inajenga bwawa hili bila kuzitaarifu nchi nyingine. Nchi nyingine zote wanachama wa Nile Basin Initiative zimekubali na kwa kweli zimeridhia kwa sababu zimechukua hatua zote za kuhakikisha kwamba mazingira pamoja na matumizi
Lakini ule wasiwasi
ya maji ya mto huu hayaathiriki.
Wasiwasi ambao Misri wanaonyesha, tumetizama bwawa lenyewe linaweza likaenda umbali wa maili 200 karibu. Hiyo itawanyima, inawapa wasiwasi Misri.
Ni kweli
Wana haki ya kuwa na wasiwasi wakitizama ukubwa wa bwawa lenyewe.
wana haki, lakini ukweli ni kwamba pamoja na kwamba ni bwawa kubwa, ni bwawa la pili kwa ukubwa ukiacha ile bwawa la Inga kule Kongo. Lakini cha muhimu ni kwamba tahadhari zote za kisayansi zimechukuliwa na mkataba ambao unaongoza hizi nchi umezingatiwa, na ni kipengele cha 14b katika mkataba ambao unaeleza wazi kwamba nchi yote ambayo inajaribu kutumia maji ya mto Nile ihakikishe kwamba haiathiri usalama wa maji wa nchi nyingine. Wamezingatia hilo. Tatizo ambalo lipo hapa ni kwamba wenzetu wa Misri wamekataa kukubaliana na kipengele hiki. Wao wanataka kwamba kipengele hiki kisomeke kwamba nchi yote ambayo inatumia maji ya mto Nile ihakikishe kwamba haiathiri tu usalama wa maji, lakini pia haiathiri matumizi ya sasa na haki zao ambazo zipo. Haki zenyewe ambazo wanazungumzia ni haki zile ambazo waliingia mkataba mwaka 1929 wakati wa ukoloni.
Kabisa.
Wakati Tanzania pamoja na nchi zingine hazikubaliana na mkataba huo kwa sababu Tanzania ilishasema mapema kwamba haitakubaliana na mikataba ambayo iliingiwa kabla ya uhuru kuhusu matumizi ya maji ya mto Nile, na nchi zingine sita zimekubaliana hilo.
Sasa Profesa Kitila, najua muda ni mfupi sana. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza ni kwamba nchi hizi 11 zote sasa hivi zina uwezo wa kutumia maji ya vyanzo vya mto Nile jinsi inavyotaka, au lazima kama nchi zetu kuomba ruhusa kwa Misri?
Ni mfupi ndio. No, lazima sio kwa Misri, hapana. Kwa kweli hiyo la kuomba ruhusa kwa nchi ya Misri, nchi zetu zimekataa, isipokuwa zinatoa taarifa kwa nchi zingine na kuhakikisha kwamba matumizi yao hayaathiri usalama matumizi wa nchi zingine. Huo ndio mwongozo ambao nchi zinatumia. Kwa hiyo kuna mkataba ambao umeingiwa, bahati mbaya wenzetu wa Misri hawajakubali, lakini mazungumzo yanaendelea na kwa kweli mazungumzo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hata ile kusema kwamba kuna vita maneno sio sahihi sana. Kuna kupishana na kupishana huku mazungumzo yanaendelea vizuri, na tunaamini wenyewe siku moja Misri watakubali kukubaliana na mkataba ambao unaendelea, ambayo nchi zingine kwa kweli zimekubali ikiwepo Tanzania.
Nashukuru sana Profesa Kitila Mkumbo. Najua haya mazungumzo ni marefu kama mto wenyewe wa Nile. Tutatafuta muda mwingine zaidi tuweze kuzungumza kwa kina. Profesa Kitila Mkumbo huyo akizungumza nasi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena michezo na Dayo.
Asante Salim. Na mtanange wa leo, Manchester United wanakutana na Sevilla ya Uhispania katika 16 wa mwisho klabu bingwa Ulaya. Man U wanatafuta kutimiza msururu wa ushindi wa timu za England katika shindano hilo, japo meneja Jose Mourinho anakuna kichwa kutokana na majeraha kadhaa. Ameamua kumwacha nje ya kikosi Paul Pogba, Nemanja Matic na Herrera na Scott McTominay huenda wakacheza kati. Kukosa kwa Pogba kunazua wasiwasi mkubwa juu ya uhusiano wake na Mourinho, ikizingatiwa kwamba ndiye msajiliwa wake wa gharama ya juu zaidi. Nasemekana kwamba Zlatan Ibrahimovic anapona jeraha, kwani amesharejea mazoezi baada ya kukaa nje tangu Disemba 26, japo hakuna uhakika kwamba atacheza leo. Sevilla wameshinda mechi mbili tu kati ya sita walizocheza klabu bingwa Ulaya msimu huu, ikiwa ndiyo idadi ya chini zaidi kuliko timu nyingine yoyote zilizosalia. Japo wanaonekana kuwa nafasi bora, Mourinho ametoa tahadhari ya kupuuza Sevilla.
Sevilla defends really well. I don't think it's possible.
Ulinzi wa Sevilla ni kali sana. Sidhani kuna uwezekano wowote kuwafunga mabao mengi. Nadhani mechi itakuwa ngumu sana. Unajua, wanaweza kusema chochote kutuhadaa, waseme kuwa sisi ndio tulio na nafasi bora, lakini hicho si kitu.
Means absolutely, absolutely nothing.
Na kama unavyo hapo, ngoma inachezwa pia nchini Uturuki. Shakhtar Donetsk wanakutana na Roma. Roma wanalazimika kufanya cheki za mwisho kwa kapteni wao Alessandro Florenzi kabla ya mechi katika uwanja wa Metalist Stadium, lakini pia hawataweza kumchezesha beki wa kulia Rick Karsdorp. Mchezaji wa kimataifa wa Senegal Lamine Sane ndiye Mwafrika wa punde zaidi kujiunga na ligi kubwa ya soka nchini Marekani kwa kusaini na Orlando City. Mlinzi huyo wa miaka 30 anatokea klabu ya Bundesliga ya Ujerumani Werder Bremen akisubiri cheti chake cha uhamiaji kimataifa na visa ya Marekani. Ameshindia nchi yake ya Senegal mara 35 ikiwemo kombe la mataifa ya Afrika ya mwaka 2015 na mechi za kufuzu kombe la dunia mwaka huu wa 18. Yeye pamoja na kaka yake Salif Sane ambaye anachezea Hannover ya Ujerumani pia wanao uwezo wa kuchezea Teranga Lions mwaka huu nchini Urusi. Naam, tuangalie sasa Olimpiki za barafu, na japo wa Nigeria walimaliza jana nyuma kabisa, hii leo wanamjumuisha Ngozi Onwumere kusaidiana na Seun Adigun, japo hakukuwa na mabadiliko yoyote katika matokeo. Timu hiyo ya kwanza kabisa ya Afrika kushiriki mashindano ya kuteleza kwa barafu ya bobsleigh imemaliza ya 20 na ya mwisho kabisa. Mashindano mengine ni yale ya kuteleza kimwilimwili kwa jina skeleton, ambapo raia wa Ghana Kwesi Frimpong ndiye Mwafrika wa pekee, japo alitokea wa mwisho pia namba 30. Yani wiki hii ameambia BBC kwamba alitaka zaidi kupata ule uzoefu na kuwa mashindano hayo yamempa hisia ambazo hakutarajia kabisa na ameridhika. Ni hayo kwa michezo, rudi kwake Salim.
Asante sana Dayo Yusuf, na tuangalie ujumbe wako ambao umetutumia kuhusiana na taarifa hiyo ya maji ya Nile. Salum Ali anasema hakuna udhibiti wowote, watu wanajiendea tu kiholela ili mradi wametafuta utaratibu bila kujali. Emmanuel Chilimo vilevile anasema udhibiti unaweza kuwepo lakini ukakosa nguvu, kwani hakuna sera madhubuti. Na Amon Fungo anasema hakuna kabisa utaratibu, sisi wa Afrika Mashariki ni uhuru wa mtu kwenda anakotaka kutafuta kipato chake. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na kabla sijaondoka, polisi nchini Argentina ni kuambia wamemkamata mtu mmoja akiwa na zaidi ya nyoka 200 nyumbani mwake mjini Buenos Aires. Baadhi ya nyoka hapa walikutwa ni kwenye maboksi, ni pamoja na chatu ambao wapo hatarini kutoweka duniani. Inadaiwa kuwa huenda walikuwa wanaenda kuuzwa kimagendo, sasa wanatafutiwa makazi mapya. Unaogopa nyoka?
Mama na nyoka tuelewani.
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwaheri.
Mimi naitwa Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.